Bongo Flava imeweza kuwapatia umaarufu na mafanikio makubwa wasanii wengi nchini Tanzania. Lakini je, ni msanii yupi mwenye mafanikio makubwa zaidi kwenye industry ya Bongo Flava? Aha, kwa hiyo Burudani Flava tunaenda kukuletea orodha ya wasanii 10 matajiri zaidi Tanzania ambao mafanikio yao kwa kiasi kikubwa yamechangiwa na tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Tukienda moja kwa moja bila kupoteza muda, tuende kuangalia listi ya wasanii matajiri, wasanii 10 matajiri zaidi Tanzania. Namba 10. Namba 10 imeshikwa na msanii Jux, jina lake official anaitwa Juma Musa Mkambala aka Jux, anatajwa kwenye orodha ya the most paid artists nchini Tanzania. Akadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani 600,000. Mafanikio yake yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na muziki wake pamoja na brandi ya mavazi ya African Boy inayomilikiwa na msanii huyu. Namba 9 imeshikwa na msanii Rayvanny. Ni msanii kutoka Next Level Music, lakini awali alikuwa ni msanii aliyesainiwa kutoka kwenye lebo ya WCB Wasafi. Anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani 900,000. Bongo Flava Music Industry imeweza kumpa mafanikio makubwa sana msanii huyu, ikiwa ni pamoja na kushinda tuzo za BET zilizotolewa nchini Marekani mwaka 2017 katika kipengele cha Vocalist's Choice. Miongoni mwa kazi zilizompa umaarufu star huyu ni pamoja na hit song Tetema aliyomshirikisha Diamond Platnumz ambayo mpaka sasa imeweza kutazamwa na watu zaidi ya milioni 50 kupitia mtandao wa YouTube. Namba 8, Vanessa Mdee. Vanessa Mdee anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 1. Nyota ya msanii huyu ilianza kung'aa tangu akiwa VJ kwenye kituo kikubwa cha TV Africa MTV Base. Moja ya nyimbo zilizompa umaarufu kwenye music industry ndani na nje ya Bongo ni Nobody But Me, akimshirikisha msanii KO kutoka South Africa, ambaye kwa mujibu wa kituo cha TV cha MTV in the hottest MC in South Africa, mauzo ya muziki wake pamoja na performances kwenye matamasha makubwa vimempa V Money mafanikio makubwa ambayo yamempelekea kuingia kwenye orodha ya wasanii matajiri zaidi Tanzania, ingawa kwa sasa ameacha mziki rasmi kwa sababu hiyo aliizungumza kipindi cha miaka takriban miaka kadhaa ameacha mziki kwa sasa. Namba 7 imeshikwa na Harmonize. Harmonize anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 1.2. Safari ya muziki wake ilianza WCB Wasafi. Mafanikio yake yamepelekea kumiliki lebo yake ya Konde Music Worldwide, Konde Gang, ambayo kwa sasa inawasimamia wasanii akiwemo Ibra, Kill, Chidi, Angela na Harmonize mwenyewe. Moja ya nyimbo zilizompa mafanikio makubwa Konde Boy ni Kwangwaru aliyomshirikisha aliyewahi kuwa bosi wake Diamond Platnumz. Kipato chake kinatokana na mauzo ya muziki wake kupitia digital platforms mbalimbali, shows pamoja na endorsement deals za kampuni mbalimbali. AY anashika namba 6. Namba 6 inashikiliwa na msanii AY. Mkongwe Ambwene Yesaya aka AY ni miongoni mwa wanamuziki wachache nchini waliofanikiwa ku make money kupitia muziki wa hip hop. AY anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 1.3. Kwa sasa anamiliki Unit Entertainment Company, kampuni inayofanya kazi ya kusimamia wasanii, kurekodi na kuuza na kusambaza kazi za wasanii. Baadhi ya wanamuziki wakongwe waliowahi kufanya kazi na msanii huyu ni pamoja na Sean Kingston, P Square na Diamond Platnumz. Namba 5 inashikiliwa na msanii Juma Nature. Juma Nature anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 1.5. Msanii huyu alipata mafanikio makubwa wakati muziki wake umeliteka soko la muziki ndani na nje ya Bongo. Saa Nature anadaiwa kumiliki majumba kadhaa pamoja na maeneo ambayo yamesainiwa kwa jina lake. Namba 4 inashikiliwa na msanii Lady Jaydee Commando Jide. Judith Wambura pia anafahamika kama Lady Jaydee au Jide, anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 2.4. Jide ni miongoni mwa wanamuziki wa kike wa mwanzo kuimba nyimbo za miondoko ya R&B, zuku, Rumba kwa lugha ya Kiswahili. Kwa sasa msanii huyu anafanya kazi chini ya Taurus Music Record Label iliyopo nchini Kenya. Namba tatu inashikiliwa na msanii Professor J. Professor J ni kati ya wasanii bora wa muziki muda wote kwenye Bongo Flava industry. Mkongwe huyu alijipatia umaarufu tangu miaka ya 90. Ameweza kumaintain hadhi yake kwenye muziki kutokana na utunzi wa mashairi yanayobeba uhalisia wa maisha ya Kitanzania. Jay anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 3. Ameingia kwenye orodha ya wanamuziki matajiri Bongo kutokana na uwekezaji wake wa muda mrefu kwenye muziki, record label deals na endorsement. Lakini kwa sasa Professor J bado anaugua, tumuombee kila la heri apone. Namba 2 inashikiliwa na Alikiba. Alikiba ni msanii wa pili kwenye orodha ya wasanii matajiri zaidi Tanzania. Mbali na kuwa role model kwa wasanii chipukizi, Alikiba ni mmiliki na mwanzilishi wa Kings Music Record Label inayofanya kazi ya kusimamia, kurekodi na kusambaza kazi za wasanii mbalimbali. Msanii huyu anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 4.5. Pia ni kati ya wasanii wanaolipwa mkwanja mrefu zaidi kuperform kwenye shows. Mafanikio yake kwenye muziki yamenakshiwa na tuzo ya MTV EMA aliyoshinda mwaka 2016 kama msanii bora wa kiume kwa upande wa Afrika. Namba 1 inashikwa na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anatajwa kuwa msanii tajiri zaidi nchini Tanzania. Anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 7. Msanii huyu anamiliki record label kubwa nchini ya WCB Wasafi pamoja na kampuni ya Wasafi Media na Wasafi Beti, Wasafi FM na Wasafi TV. Mafanikio yake yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na record label yake ya WCB Wasafi ambayo inasimamia baadhi ya wasanii wanaofanya vizuri ndani na nje ya Tanzania. Simba anatengeneza mkwanja mrefu zaidi kupitia mauzo ya muziki wake mitandaoni na endorsement deals. Pia Diamond Platnumz anatajwa kuwa kati ya wasanii wanaolipwa mkwanja mrefu zaidi kwa ajili ya kufanya shows mbalimbali. Hiyo ndio listi ya wasanii 10 matajiri zaidi Tanzania.